Naam, Oktoba 24, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Subscribe, kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Na tupo na Othman Dunga, moja ya kada mkubwa sana aliyekuwepo ndani ya hiki chama, lakini akatoka na amerejea tena ndani ya hiki chama. Lakini kikubwa leo ambacho tumepata fursa pia ya kuweza kuzungumza naye hapa, amerudisha fomu kupitia ndani ya chama cha wananchi CUF ambao wanaendelea na mchakato kwa ajili ya uchaguzi wa ndani ya chama, na yeye pia ni mmoja kati ya wale wagombea, na leo amerudisha fomu. Kwa hiyo tumepata fursa pia ya kukutana naye hapa. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaendeleaje?
Salama.
Kwa haraka haraka, Watanzania wanakuangalia pia sasa hivi. Mtu ambaye hafahamu chama cha wananchi CUF kiko ndani ya uchaguzi na ni uchaguzi wa ndani ya chama ambao unaendelea pia sasa hivi. Unagombea nafasi gani, lakini pia dhamira yako ni nini hasa kuchukua fomu ya kutaka kugombea hiki ambacho unachogombea?
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kukutana na ninyi waandishi wa habari jioni hii katika ofisi za makao makuu ya chama Buguruni. Nimekuja leo kurudisha fomu za kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa. Kama tunavyojua kwamba chama chetu kiko katika uchaguzi mkuu ndani ya chama na hivi karibuni tunaelekea katika kukamilisha nafasi za uchaguzi ngazi ya taifa. Kwa hiyo na mimi kama mwanachama wa chama cha wananchi CUF nimeamua kuchukua nafasi hiyo ili kuweza kuungana na wenzangu katika kukitumikia chama hiki katika nafasi hiyo niliyoomba ya makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa.
Natamani kujua nini kimekusukuma hasa zaidi. Ni nafasi kubwa pia sana ndani ya chama, nafasi ya makamu mwenyekiti, si ndio? Nini kimekusukuma mpaka unaitaka hii nafasi?
Kwanza kilichonisukuma ni ile haki yangu ya kidemokrasia kama mwanachama kuweza kugombea nafasi kama hii. Lakini la pili kilichonisukuma pia nimejipima, nina uzoefu na nina uwezo wa kuweza kukitumikia chama katika nafasi hii niliyoomba, ili kukitumikia chama hususan kuelekea uchaguzi mkuu wa ndani ya chama, uchaguzi mkuu ndani ya dola 2025, kwamba tunaenda kuchagua madiwani, wabunge na rais, na nina uhakika kwamba nikishirikiana na wenzangu chama cha wananchi CUF kitachukua madiwani wengi, wabunge na rais katika uchaguzi mkuu mwakani.
Kwa nini ni sasa na si wakati mwingine zaidi kwenye hii nafasi?
Ni sasa imetokea kwamba imekuwa sasa kwa sababu ndio wakati wenyewe wa uchaguzi, nisingechukua nje ya sasa. Kwa hiyo sasa ndio wakati wake na ndio maana nimechukua na kurejesha fomu kwa sababu muda bado haujaisha wa kurudisha fomu ya uongozi ndani ya chama.
Unakwenda kuwafanya nini wana CUF kupitia nafasi hiyo ambayo unaoitaka?
Kwa kweli wana CUF wategemee makubwa.
Kama yapi sasa?
Makubwa wanayotegemea kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakijenga chama chetu. Tunakijenga na kukiimarisha chama chetu kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, wilaya na taifa, na kuhakikisha kwamba chama cha wananchi CUF kinakuwa ni chama nambari moja na chama mbadala katika nchi hii kama kilivyokuwa kabla ya mtikisiko ya migogoro iliyokikumba chama hiki hapa katikati. Tunakirudisha chama katika hadhi yake, na wategemee kwamba na uwezo huo ninao wa kukirudisha chama katika kuwa chama mbadala katika nchi hii.
Mheshimiwa Dunga, ulikuwepo ndani ya CUF, ukatoka CUF ukaelekea ndani ya Chama cha Mapinduzi, ukarejea pia tena. Sasa hivi unahitaji pia hiyo nafasi. Mimi natamani kujua unaionaje CUF ya sasa na nini unadhani kinakwenda kuboreshwa kuhakikisha CUF inasimama kuwa vile ambavyo wewe uliwahi kuiona au vile wewe ambavyo ulikuwa mwanzo?
Yeah, ni hakika kwamba niliwahi ndio chama changu cha kwanza, chama cha wananchi CUF, nilikuwa mwanachama Na wakati huo nikiwa chama cha CUF nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa. Kwa hiyo ni chama ninachokielewa misingi yake.
Kwa mtu mzima.
Nilikuwa kiongozi wa juu wa kitaifa. Ni chama ninakijua misingi yake, chama ninakijua uadilifu wake, chama ninachojua dhamira yake kwa wananchi wa nchi hii. Baadaye nikaondoka kwenye chama hiki kwenda Chama cha Mapinduzi. Kulikuwa na sababu za kimazingira kwa wakati huo, na kulikuwa na sababu mbalimbali ambazo zilinifanya niende Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine ni kujifunza zaidi katika siasa za nchi hii. Nikaenda Chama cha Mapinduzi. Nilipokwenda Chama cha Mapinduzi nikachaguliwa, nikateuliwa kuwa katibu wa wilaya katika wilaya mbalimbali nchini. Nimekitumikia Chama cha Mapinduzi katika nafasi hiyo. Baadaye nafasi niliyokuwa nayo hadi ninaondoka Chama cha Mapinduzi, nilikuwa katibu msaidizi mwandamizi idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa makao makuu Dodoma, na baadaye ofisi ndogo ya makao makuu Lumumba. Kwa hiyo niliondoka Chama cha Mapinduzi baada ya kuona kwamba Chama cha Mapinduzi siridhishwi na mwenendo na demokrasia yake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni jambo ambalo halihitaji kutafuta kwa tochi juu ya rushwa kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na huwezi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kuchaguliwa kama huna fedha. Kwa hiyo ni chama sasa hivi chenye matumizi makubwa ya fedha ya kununua uongozi. Sasa haiwezekani chama kikawa na misingi kama hiyo na mkaendelea kukisupport na kukiunga mkono. Badala yake hata ukiwa na uwezo wa kuwa uongozi huwezi kuchaguliwa kama huna fedha. Kwa hiyo chama kama hichi hakiwezi kuwa chama cha demokrasia, chama cha wanyonge. Chama kama hiki hakiwezi kabisa kuwakomboa Watanzania. Na CCM imepoteza mvuto. CCM imepoteza imani yake kwa wananchi. Na ndio maana unaona chaguzi nyingi za CCM zinakuwa ni za mizengwe. Hakuna uchaguzi ulio huru na haki, hakuna uwazi katika uchaguzi. Kwa hiyo kila stage imekuwa dola inaharibu uchaguzi kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kubaki madarakani hata kama wananchi hawaikubali. Kwa hiyo chama cha namna hiyo siwezi kuendelea kuwa nacho, na ndio maana nimetoka na kurudi tena chama cha wananchi CUF. Na sikurudi CUF kwa kukurupuka. Nimerudi baada ya kujiridhisha kwamba vyama nimeviangalia, vyama vya upinzani, bado nimeona kwamba CUF ndio chama kinastahili, bado hakijapoteza misingi yake licha ya migogoro iliyokumba chama. Ni kawaida chama kinapokuwa kukumbwa na migogoro, na wakati mwingine ni migogoro ya kupandikizwa, haiji tu kwa bahati mbaya, ni jitihada zinazofanywa na watawala kuvuruga upinzani ili wao waendelee kuwepo madarakani, kwa sababu ili uendelee kuwepo madarakani lazima uwagawe watu ili uendelee, na ndio vyama vya upinzani vinagawanywa, hakuna umoja ndani ya chama, kwa sababu chama kinapokuwa basi CCM kwa kutumia mashineri zake inatia mkono katika vyama hivyo na kuvigawa ili wao waendelee kutawala, na wananchi wafike mahala wakatishwe tamaa kwamba vyama hivi havifai, lakini ni vyama vinavyovurugwa kwa maksudi na Chama cha Mapinduzi.
Kuna ambao wanaodhani au wanaosema wapinzani sasa hivi wamepoteza nuru, wamepoteza nguvu. Wewe unatoka CCM na unarejea ndani ya upinzani pia tena. Unazungumziaje kauli kama hii?
Kama upinzani ungepoteza nuru na kupoteza mvuto na nguvu, mimi nisingerudi kwenye vyama ambavyo ni vya kupoteza muda. Mimi naomba Watanzania waviamini vyama vya upinzani, wavisapoti. Wao ndio wanavipa nguvu, sio mtu mwingine anayovipa nguvu, ni Watanzania wenyewe. Kama walivyoisapoti CCM toka tumepata uhuru mpaka imefikia hapa, naomba sasa waangalie chama mbadala, nacho sio kingine, ni chama cha wananchi CUF, ambacho hiki nina uhakika kitakuwa ni chama bora, chama chenye nguvu kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Na kwa sababu tupo tumegombea nafasi kama hizi, watarajie kwamba mabadiliko na uimara wa chama hiki ni mkubwa zaidi.
Swali langu la mwisho kabisa, naamini umetoka CCM umerejea CUF, ulikuwa kiongozi CUF ukatoka ukaenda CCM ukawa kiongozi pia tena, na leo umerejea CUF tayari umerudisha fomu pia kwa ajili ya kutaka pia uongozi pia tena. Kuna watu naamini wanakuangalia sasa hivi, lakini pia kuna watu watazungumza hiki ambacho nataka kuambia. Kuna watu wanaweza wakadhani kwamba umerudi CUF wakiwa unataka pia madaraka pia tena. Unawaambiaje?
Ni kweli mwanasiasa makini ni yule ambaye ana focus kuonesha uwezo wake, na uwezo huwezi kupata bila kugombea nafasi za uongozi. Kwa hiyo mimi nimegombea sio kwa sababu tu natafuta madaraka, lakini nina uwezo wa kuyatumikia hayo madaraka. Siwezi kukataa kwamba ninayahitaji madaraka, ninayahitaji kwa sababu nina uwezo na nimejipima nina uwezo wa kuyatumikia na kuyatendea haki hayo madaraka. Na hakuna mwanasiasa yoyote duniani ambaye hana vision ya kuwa kiongozi katika nafasi yoyote katika taasisi. Kwa hiyo na mimi nimekuja sio kwa sababu nimefuata cheo, nimekuja kwa sababu wakati nimekuta ndio wakati wa kugombea nafasi za uongozi ndani ya chama cha CUF. Na ndio maana sasa na mimi nimekutwa katika hali hiyo na nimeomba nafasi hiyo ili niweze kukitumikia chama kama taasisi.
Utarajie nini kutoka kwako tayari huko ndani ya CUF?
Mimi nadhani wanachama cha CUF watarajie makubwa. Watarajie makubwa kwamba tunaenda kukijenga chama imara, chama madhubuti na chama chenye ethics, chama chenye nidhamu kwa wanachama na kwa wananchi pia. Na chama hiki ndio chama pekee cha kisiasa, sio chama cha jazba, sio chama cha kulipuka. CUF ni chama cha hoja. Tutajenga hoja kushindana na CCM. Sisi ni watu wa hoja na hoja tunazo. CCM imeshindwa kuendeleza taifa hili kwa miaka yote waliokaa madarakani, zaidi ya miaka 60. Wakati umefika tutajenga hoja kwa wananchi na watatuelewa, kwa sababu sisi ni watu wa hoja. Sisi sio watu wa kukurupuka, sisi sio watu wa kujionesha, sisi ni watu wa kutenda zaidi.
Mimi ni kushukuru sana.
Nakushukuru pia.